Katika dabi ya leo ambayo itatukutanisha miamba miwili hapa, tunaongelea wazee wa Jangwani Yanga pamoja na hawa Simba. Sasa bilionea huyu Ghalib Said Mohamed GSM wa Yanga ameweza kuweka kikao na Yanga, na kikao hichi kilihusisha wachezaji wote wa Yanga wakiongozwa na mshambuliaji hatari kabisa Fiston Kalala Mayele na pamoja na benchi lote la ufundi la timu hiyo ambalo lenyewe pia laongozwa na kocha mkuu Mtunusi huyu Nasreddine Nabi lilikuwepo pia. Hiyo ni katika kuweka mikakati ya ushindi na kuelekea katika mchezo wao wa dabi ya Kariakoo ambao wanakutana na Simba ambao utapigwa siku ya leo Jumamosi katika uwanja wa Mkapa hapo Dar es Salaam. Yanga ambayo inaongoza katika msimamo wa ligi kuu bara ikiwa na pointi takriban 51, ikifanikiwa kuifunga Simba ambayo ina pointi 41, basi watakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu bara msimu huu mapema kabisa. Mmoja wa mabosi wakubwa kabisa wa Yanga alisema kwamba GSM siku ya Jumanne jioni aliweza kutoa mwaliko huo kwa wachezaji na benchi la ufundi kwa lengo la kuwapa hamasa na morali ya kupata ushindi katika dabi hiyo. Bosi huyo alisema kwamba tukio hilo lilifanyika nyumbani kwa bilionea huyo maeneo ya Kigamboni huko Dar es Salaam. Aliongeza kuwa kikao hicho kilikwenda sambamba na ahadi ya fedha kwa wachezaji na bonus ya shilingi milioni 400 kama wakifanikiwa kuwafunga Simba. Nikimnukuu alisema kwamba siku hiyo ya Jumanne wachezaji, benchi la ufundi na baadhi ya viongozi wa Yanga walikutana na mdhamini GSM kwa ajili ya kupata iftari iliyokwenda sambamba na kikao cha kuwakumbusha malengo yaliyojiwekea msimu huu ambayo ni kuchukua makombe yote tunayoshindania. Katika kikao hicho GSM aliongezea morali wachezaji na kuhakikisha kwamba wanashinda mchezo huo ambao ni muhimu kwetu kupata ushindi. Wachezaji wamejipanga kupambana na kwa ajili ya kupata ushindi utakaotuweka katika nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu, aliweza kutoa taarifa huyu mtoa taarifa wa Yanga. Alipotafutwa mkuu wa kitengo cha habari cha Yanga Hassan Bumbuli kuzungumzia hilo, alisema ni kweli wachezaji pamoja na benchi la ufundi na baadhi ya viongozi tulipewa mwaliko na mdhamini wetu GSM nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kufuturu. Na mara baada ya kufuturu yalikuwepo mazungumzo ambayo ni ya siri kati ya mdhamini wetu, wachezaji na benchi la ufundi na uongozi. Kuhusu bonus hiyo ipo katika kila mchezo tunakocheza, licha ya kuwepo utofauti mkubwa kwa baadhi ya michezo ambayo inaongezeka ikiwemo hii dhidi ya Simba, aliweza kuzungumza huyu msemaji au mwanahabari wa timu ya Yanga Hassan Bumbuli. Ni mengi yanaweza kuzungumzwa, lakini mechi mpira kutabirika inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo endelea kufuatilia Kismaty TV, tutakuletea matokeo basi ya mechi hii ya dabi hii ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga ambayo itapigwa leo huko Mkapa mida saa 11.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.